Have died after the pickup they were traveling in plunged into River Nyamindi in Gichugu, Kirinyaga County. Three other occupants survived. Well, the Kirinyaga East Sub-County Police Commander Johnson Wachira said the vehicle was heading from Mbiri town toward Karucho when it lost power after crossing the Kaboro Bridge. It began skidding backwards and plunged into the river. Wachira added that the incident occurred last night and rescue efforts were hampered due to poor visibility.
Jana usiku kama saa 2 kuna pickup ilikuwa imetoka Mbili ikielekea pande hii ya Karucho, na wakati ilifika kwa hii mlima, baada ya kuvuka daraja ilishindwa kupanda mlima, ikarudi reverse, ikateleza mpaka ikaingia kwa mto. Juhudi za kutafuta gari na miili zilianza jana usiku na zilikwamishwa kama saa 5 usiku kwa sababu kulikuwa na giza sana, haijaweza kuendelea. Lakini leo asubuhi tukisaidiana na members of the public tumeweza kuvuta hiyo gari kutoka kwa mto, lakini hatujaweza kupata mwili yoyote kutoka kwa gari. Juhudi za kutafuta miili ya watu wawili ambao wanasemekana walikuwa kwa gari zinaendelea saa hii, na tutawajulisha update wakati tutapata hiyo miili.
Saa hizi bado wanajaribu kutolewa kwa gari, lakini gari bado iko kwa maji, watu wanang'ang'ana vile wataweza. Serikali bado imefika, wanasaidiana, hata naona kama breakdown imefika. Sasa niko na uhakika itatolewa.